Qur'ani tumeambiwa ndani ya Suratul Bakara, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeteremshwa Qur'ani, Qur'ani ambayo ni hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan, ni mwongozo kwa watu, lakini ni mwongozo uliokuwa wazi, hauhitaji tochi, uko wazi kabisa. Lakini wal furqan ay alqurani alfariqu baina alhaqi wal batil, Qur'ani ndio kitabu pekee chenye kukutofautishia wewe haki ni ipi uifuate na batili ni ipi uachane nayo. Qur'an. Kwa hiyo mwezi huu ni mwezi ambao ni vyema sana tukadili kusomeshana kitabu cha Mwenyezi Mungu, kusikizishana kitabu cha Mwenyezi Mungu, kunasihiana kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, kama anavyosema Nabii Muhammad, majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, hawakukusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, yatluna kitab Allah, wakikisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wayatadarasunahu fima bainahum, na kile kitabu wakawa wanasomeshana. Unasomeshwa, unasikiliza au unasoma. Illa Mtume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema isipokuwa watu watakayefanya hivyo, nazalat alaihim sakina, Mwenyezi Mungu huwashushia utulivu, utulivu wa nafsi na utulivu wa mahala na utulivu wa roho. Wa ghashiyatuhum rahma, na rehma za Mwenyezi Mungu zinawaenea. Wa hafatuhumul malaika, na malaika wanawafunika na mbawa zao. Wadhakarahumullahu ta'ala fi man inda, na Mwenyezi Mungu anawaweka katika rekodi kwamba hawa ni katika watu special, watu wake yeye. Sasa leo mtu ukiwa wewe mtu wa mbunge tu unajidai watu hawanywi maji mjini kwa sababu eti wewe uko karibu na mbunge au wewe uko karibu na mheshimiwa diwani au upo karibu na waziri fulani. Je, waonaje ukiwa karibu na Mungu? Si fahari kubwa hiyo? Ni fahari kubwa. Kwa hivyo walimu zetu, mashehe, hichi tunachokifanya cha kuweka makongamano, vikao kama hivi, kusomeshana kitabu cha Mwenyezi Mungu na kusikizishana ni jambo ambalo linamridhia sana Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, la siyama fi hadha shahri mubarak, hasa katika mwezi huu wenye baraka, mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani, kwa sababu asaumu wal Qur'anu ya'tiyani shafi'an lil'abdi yawm al-qiyama, saumu na Qur'ani vyote vitakuja kwa pamoja kumwombea mja siku ya Kiyama. Hivi ndivyo vitavyokutetea wewe ukapata sababu ya kuingia peponi bila ya hesabu. Kwa hivyo asaumu wal Qur'anu juz'un la yatajaza, saumu na Qur'ani ni sehemu moja ambayo huwezi ukatenganisha, ni kitu kimoja. Saumu na Qur'ani imeshushwa katika mwezi huu mtukufu. Lakini zaidi niipongeze sana Kurugenzi ya Dawa na Tablighi kwa namna mlivyoweka mpangilio wa jambo hili na kuliweka katika kumi la mwisho, kumi la mwisho ambalo ndo limebeba makumi yote matatu. Kumi la mwisho ndo kumi ambalo lenye Lailatul Qadr, lakini kumi la mwisho ndo kumi ambalo Qur'ani hii imeshuka katika kumi la mwisho. Lakini nipongeze sana kuwekwa sio tu mashindano ya Qur'ani peke yake, bali mashindano ya wale maduati. Nimeona mashallah toka yule mtoto wetu, na tukaambiwa na mkurugenzi wa dawa wilaya kwamba huyu sio Sheikh Sharifu, ukimpeleka miji mwingine huyu mtoto dili, watu wanapiga pesa kupitia yeye, atazungushwa huyu mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani, kwamba mtoto mbona tunao ni malezi tu, tukiwalea watoto wetu wanaweza. Tuwalee watoto wetu, tusiwafuge. Tukiwafuga watoto wetu tutakuwa tumefeli. Manake hata mbuzi hufugwa, kuku hufugwa, ng'ombe hufugwa, na unapomfuga unamtimizia, unampa chakula, akiugua mnyama unamtibia vile vinavyostahiki unampa, lakini huwezi kumwamuru aende akasome dini au aingie msikitini.
Kwa hiyo tutofautishe kati ya kufuga na kulea. Tusifuge watoto, tuwalee watoto. Hili ni jukumu ambalo tukifanya hivi, kama alivyozungumza mkurugenzi wetu wa dawa kwamba hawa ndio warithi. Na mimi niwaambie maimamu, mkurugenzi wa dawa amekutoeni shaka kwa kusema msio wasiwasi na misikiti yenu. Mimi nasema kama utoshi utaondoka. Maduati wapo. Sasa wewe utoshi, kila siku pauka pakawa, waumini wanachoka kila siku furudhu ludhui sita. Sasa furudhu ludhui zinasema msikitini kwenye hutuba. Tunataka maduati ambao wanasimama kufanyia kazi kitabu cha Mwenyezi Mungu, udu ila sabili rabbika bilhikmati walmauidhati lhasana wajadilhum billati hiya ahsan, lingania katika njia ya Mola wako bilhikma, kwa hekima, walmauidhati lhasana, na mawaidha yaliyokuwa nini, lakini wajadilhum billati hiya ahsan. Hata unapojadiliana na watu msiokuwa katika dini moja, hebu jadilianeni kwa yale mazuri. Hatuhitaji waropokaji, tunahitaji maduati. Manake sasa hivi wale waropokaji ndo wanaitwa maduati. Yaani hawi mtu msemaji mzuri na akasifiwa katoa mawaidha mazuri, lazima akisimama kwanza ikosoe serikali na itukane. Akisimama aanze kumsema shekhe fulani ana elimu kuliko yeye. Akisimama aitukane taasisi fulani. Huyu sio dai, huyu ni mropokaji, na ndo aliojaa hata katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo vijana, nimwasikiliza mwanzo mwisho, maneno na mawaidha na dawa mliotoa ni katika ile aliyoeleza Mwenyezi Mungu kwamba udu ila sabili rabbika bilhikmati walmauidhati lhasana. Waropokaji umejaa mitandaoni na hatuna haja nao, na si vyema kuwafuata kwa sababu wanafarikisha umma, wanatugawa kati yetu sisi na taasisi zetu, lakini wanatugawa kati yetu sisi na serikali yetu, jambo ambalo halitakikani. Tuondoke sasa kwenye uropokaji, turudi katika da'watu ila Allah, kulingania katika njia nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo litakuna kalimatullah hiya al-ulya, neno la Mungu liwe ndio la juu, wa kalimatul batila hiya sufla, na neno la batil liwe ndio neno la chini. Dawa aliyoifanya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, dawa yenye subra, dawa yenye uvumilivu, dawa yenye uongofu, dawa yenye mvuto na kuhamasisha watu kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Mheshimiwa Dr. Kifimbo, nishukuru sana kwa nafasi hii niliyopewa, na niwashukuru sana wakurugenzi wangu kwa kazi kubwa mlioifanya, kwa sababu mlikuwa mnanipa reference nukta hadi nukta kwa kila mnachokifanya. Kwa kweli nimeridhishwa na hili jambo lililofanyika, lakini la zaidi niwaambie walimu tuungane. Bila kuwa wamoja haya mambo hayawezi kufanyika. Na hili mlilolionyesha hapa, mmeonyesha ule umoja wenu ambao Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anatuambia wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu nyote wala msifarikiane. Leo tumeshikamana, tumeonyesha umoja wetu katika dini. Huu ni umoja. Bila umoja tusingeweza kufanya haya, na tusikubali katu mtu yoyote akaja tupo kwenye jambo letu akataka kutugawa. Nataka niseme taasisi ziko nyingi, lakini kila taasisi na jambo lao. Muda wa kwamba tu tuwe katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini kuna taasisi zingine hazianzishwi kwa lengo hilo. Kuna taasisi watu wanaanzisha kwa lengo kutaka ukubwa tu, kutaka umaarufu tu, na kuja kuwarubuni, pengine mtaletewa huko. Sitaki kusema mengi jamani, tutulieni katika dini, tuweni wamoja katika nini? Dini aliyotuletea Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na taasisi zote ziungane ziwe pamoja. Uislamu ndio dini yetu ya haki tuliyoletewa kupitia kinywa tahara cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakutuacha katika makundi makundi, kama kuna makundi tunayaleta sisi.
Kubwa zaidi, tudumisheni umoja, tupendane, tusifarikiane. Hakuna kitu ambacho sumu ya maendeleo kama kufarikiana. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, wala tanazau fatafshalu watadhhaba rihukum, wala msigombane mutafeli, ile nguvu yenu ya umoja wenu na mshikamano itaondoka. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa dawa zake kubwa alikuja kuunganisha makundi yaliyoachana mpaka yakawa makundi hayo yakatoka katika taasubu ya makundi, wakatambulika kwa nembo ya Uislamu, walladhi sammakum. Hey, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amewaita nyinyi kuwaita Waislamu. Tukumbuke kipindi cha Mtume Muhammad kuna makabila mawili, moja lilikuwa linaitwa Ausi na lingine Khazraj. Haya makabila yote Nabii Muhammad aliyaunganisha baada ya kuishi katika taasubu za ukabila, wote akawaita ni Ansar, watu wa Madina, na wote wakawa sawa, hakuna mbora kuliko mwingine. Hebu tuishini tahta midhallati Rasulillah, chini ya mwavuli wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yetu, mzee wetu, mzee Alhaji Ismail Abdallah Daudi, narudi tena kukushukuru sana, asante sana. Huyu mzee kanilea, mliokuwa hamjui, huyu mzee kanilea. Kwa hiyo nikimuita babangu wala sikosei. Nimekulia nyumba hii na familia yake mimi ndo nimeisomesha kuanzia wale wajukuu mpaka, kwa hiyo humo ndani mimi mwenyeji sana. Walilahi alhamdu, toka nilivyokabidhiwa kwake na Sheikh Ahmad Zubeiri rahmatullahi alayhi wa ridwan, mzee ameendelea kunilea mpaka safari yangu na kwenda nchini Tripoli Libya, umeondoka katika mikono yake iliyokuwa salama. Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda, akuhifadhi, aendelee kukupa afya njema, uendelee kulea Uislamu na Waislamu. Wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mtu mkubwa kwa sababu ni mshauri wa Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Hapo ulipo huhitaji kudanganywa na cheo kingine chochote cha mtu wowote. Hivyo vyeo vingine vipo tu, lakini cheo kikubwa kikutoshe hicho. Kuwa mshauri wa Mufti si mtu mdogo, ni mtu mkubwa sana. Tunakuheshimu sana, tunakupenda, tunakuheshimu kwa utu uzima wako, lakini kwa namna unavyojitoa wewe mwenyewe, lakini unavyojitolea katika mali zako kuhakikisha unasimamisha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na mimi nataka nikwambie madarisi hizi zote ziko chini yako, wala madrasa zote ziwe chini yako, endelea kuzilea. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.